Hatimaye kidonda chetu kimepona na mwonekano wa Tanasha Donna umerudi katika hali nzuri kabisa, hali ya kawaida. Unajua Tanasha Donna zamani alikuwa anasifiwa kwa uzuri na urembo, na kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao, watu wengi wakasema kwamba hakuna mwanamke ambaye anamfikia Tanasha Donna kwenye swala zima la sura. Hapa kuna Hamisa Mobetto, kuna Wema Sepetu, kuna Zari the Boss Lady na wanawake wengi ambao tayari wametoka na Diamond Platnumz. Wote hawa hawakumfikia kabisa Tanasha Donna kwenye swala zima la sura. Lakini ilipofika mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka huu hapa, Tanasha Donna ni kama alitutibua mashabiki zake baada ya kutusurprise na kufanyiwa surgery ya mdomo, na kuna picha mbalimbali ambazo aliposti kipindi kile. Kuna baadhi ya mashabiki waliacha kabisa kumshabikia Tanasha Donna kuanzia kipindi kile, wakasema sasa hivi Tanasha Donna amejaribu na muonekano wake umekuwa mbaya zaidi. Asilimia kubwa ya Watanzania kufurahia kabisa kusikia Tanasha Donna amefanyiwa surgery na vitu kama hivyo, na kwa bahati nzuri tumejionea sisi wenyewe picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo kila pozi ambalo Tanasha Donna alikuwa anajaribu ni kama lilikuwa linamkataa vile, na kiukweli kabisa tunahisi hata yeye pengine alikuwa anakaa muda fulani anajutia kwa nini alifanya yale matendo na vitu kama hivyo, kwa nini, mbona alikuwa mzuri sana, lakini baadaye ndo akaamua kujaribu hivi. Na of course kuna comments nyingi sana ambazo ziliongelewa kuhusiana na muonekano huu hapo wa Tanasha Donna, lakini leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho ametufanyia. Amesema hapana, nyie hamjanijua vizuri. Tanasha Donna baada ya muda mrefu ameugua vizuri, amepona sasa hivi, na leo hii kuna hii hapa picha na video ambayo Tanasha Donna ametupostia kupitia akaunti yake ya Snapchat, na sasa hivi Tanasha Donna yupo Dubai, hivyo yupo uhuru kabisa kujirekodi. Unajua alikuwa amekaa miezi mitatu minne hivi hajajirekodi kwa karibu kabisa, kwa sababu alikuwa anaogopa Tanzania watamsema vibaya kuhusiana na muonekano wake na vitu kama hivyo. Lakini leo hii Tanasha Donna ametuonesha vizuri mdomo wake baada ya miezi mitatu, nahisi I think ni miezi mitano au minne tangu afanyiwe surgery. Leo hii Tanasha Donna anatuonesha namna ambavyo yuko mzuri kabisa, amependeza na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja nikasema hapana, japo hili itabidi ni share na nyie, alafu hapo chini mtaniambia kwamba unahisi sasa hivi Tanasha Donna ana afadhali kidogo ukilinganisha na siku za mwanzoni kabisa, kipindi cha mwezi wa 4 mwezi wa 5 pale alipofanyiwa surgery. Bana, tukutane hapo chini, andika comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yetu, hii ni channel yetu pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.